Niseme kwamba tumekuja hapa maalum kutembelea eneo hili, jengo hili ambalo liko nyuma yetu. Hili ni jengo litakalotoa huduma kwa mama na mtoto. Hii ni sehemu ya kituo cha afya cha Mtego wa Simba katika gereza la Mtego wa Simba. Kituo cha afya hiki ni cha muda mrefu, kilijengwa kwa kweli, madhumuni yake ilikuwa ni kuhudumia askari, wafungwa na familia zao, kwa maana ya jamii nzima ya Mtego wa Simba. Lakini kutokana na huduma nzuri na nidhamu ya kazi na mambo mengi tu yamehamasisha hata wananchi nao kuweza kutumia fursa ya kuhudumiwa hapa. Sasa tulichokigundua hapa ni kwamba uwezo sasa wa kituo hiki kubeba wagonjwa umeendelea kuwa mdogo kadri ya siku zinavyokwenda. Ndio maana uongozi wa magereza kupitia jenerali mkuu wa magereza kwa kushirikiana na makamanda hawa wakaona umuhimu na haja ya kutengeneza jengo jipya kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto. Sasa kama serikali ya wilaya, na niko na mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Tale, Babu Tale, mbunge wa Kusini Mashariki, tumeona tufike hapa tuone jitihada zinazofanywa na magereza. Tulichokiahidi hapa na mheshimiwa kwamba kwa upande wa wilaya na kwa upande wa jimbo tutajitahidi kuona kwamba jengo hili linakwisha kwa wakati, na pale ambapo tunaweza kusaidia kuweka nguvu tufanye hivyo. Na mheshimiwa nafikiri mtamsikia hapa atasema, lakini kubwa zaidi tunataka jengo hili likamilike. Tumeshawaeleza halmashauri ya wilaya Morogoro vijijini, nao waweke nguvu. Wamesaidia kuleta watumishi, lakini waendelee kusaidia hasa kukamilisha hili jengo. Vyote hivi vikianza kufanya kazi, tatizo la misongamano litapungua kwa kiasi kikubwa, na wananchi wetu wataanza kuona matunda ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya tano. Mimi nawashukuru wananchi, naishukuru sana serikali ya Dr. Magufuli kwa jitihada kubwa ambayo imezifanya kusaidia kuboresha afya katika wilaya yetu ya Morogoro.
Mimi ninavyoona kama mkuu wangu wa wilaya hapa amemaliza kila kitu, lakini cha kuongezea tu ni kwamba tumekuja kwa ajili ya kuweza kusaidia hii hospitali ya Mtego wa Simba, na nimeongea vizuri na mkuu wangu wa wilaya kwamba tupambane na tushikane kwa pamoja ili iweze kuwahi kuishi, kwa sababu mahitaji inaonekana ni makubwa na inatoa huduma kiasi kikubwa sana kwa jamii yetu ya hapa. Haisaidii tu upande wa magereza, lakini pia inasaidia na wananchi wangu ambao wanatoka kwenye jimbo la Kusini Mashariki. Naishukuru sana serikali kupitia Wizara ya Afya ipo karibu sana na hii hospitali kwa ajili hata baadhi ya vifaa inavyowapa na nini, lakini hapa ilipo hii hospitali ni sisi wadau kuisimamia, kuisaidia iweze kuwahi kuishi. Kuna ahadi ambayo sitaki kuisema hadharani, lakini nitazungumza na mkuu wangu wa wilaya, nadhani kuanzia wiki ijayo itaanza kutekelezwa. Naamini kuanzia hapo tutakuwa tunakwenda kwa mwendo wa kasi ambayo anaoitaka mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa mwananchi. Asante sana.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo? Asante sana, asante sana.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshangwe tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.